Audhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Thumma salatu wassalamu ala ashrafil mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Amma ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Dada zangu katika iman, leo hii nitaendelea au tutaendelea na darsa yetu na nitazungumzia kuhusu majukumu ya mke katika ndoa. Anasema Allah subhanahu wa ta'ala, wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwajan litaskunu ilayha waja'ala bainakum mawaddatan wa rahmah inna fi dhalika laayatin liqaumin yatafakkarun. Anasema Allah subhanahu wa ta'ala, na katika ishara zake za kuonyesha ihsani zake juu yenyu ni kuwa amewaumbia nyinyi wanaume wake zenyu katika jinsi yenyu ili mupate utulivu kwao, na amejaalia mapenzi na huruma baina yenyu. Hakika katika haya zimo ishara kwa watu wanaofikiri. Dada zangu katika imani, miongoni mwa majukumu ya kusimamiwa na mke nyumbani kwa mumewe ni kwanza kabisa kutomkatalia mumewe tendo la ndoa. Mke, dada zangu katika imani, ameonywa na kukemewa kwa ukali sana na sheria asidhubutu kumkatalia mume wake atakapotaka wafanye tendo la ndoa. Ni haramu yeye kumkatalia bila ya sababu za kisheria. Pia mafunzo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam yameeleza kwamba mke huyo atalaaniwa na malaika ikiwa ni usiku hadi kupambazuke. Dada zangu katika imani, haki hii ya mume haifai mke kuifanyia mzaha. Maneno haya kwani yamethibitishwa na hadith ifuatayo. Wa an Abi Hurairata radhiyallahu anhu qala qala Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam wa idha daa ar-rajulu imra'atahu ila firashihi falam ta'tihi fabatat ghadbana alayha la'anatha almalaikatu hatta tusbaha. Yani, imepokewa kwa Abu Huraira radhiallahu anhu amesema kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, na mume akimuita mke wake kitandani kwake ili wafanye tendo la ndoa, mke akakataa, mume akalala hali amemkasirikia, basi malaika watamlaani mwanamke huyu hadi kupambazuki. Dada zangu katika iman, sheria imeeleza wazi kwamba haki ya tendo la ndoa iko chini ya mamlaka ya mume, ingawaje mume na mke ni lazima waridhishane kwa tendo la ndoa. Kuudhiana au kunyimana ni jambo lisilofaa. Jukumu ya pili ya mke katika ndoa, dada zangu katika imani, ni kuitunza nyumba. Yampasa mke kuiangalia nyumba yake kwa usafi pamoja na kuipamba kwa mapambo mazuri ili ipendeze. Haya yote atayafanya kwa ajili ya kumfurahisha na kumvutia mume wake kila wakati anaporudi nyumbani. Pia mke asiache kujipamba na kupendeza kila siku, ajipambe kushinda kila kitu kilichopambwa pale nyumbani. Dada zangu katika imani, pia yatupasa kufahamu ya kwamba mke ndiye mlezi, mpangaji wa kila kilichomo ndani ya nyumba ya mumewe na ndiye mtunzaji wa watoto wake, na atakwenda kuulizwa na Allah subhanahu wa ta'ala siku ya Kiyama kuhusu majukumu hayo. La mwisho kabisa, ahakikishe kwamba anamtii mume wake pamoja na kumtekelezea haki zake zote za ndoa bila kiburi wala ujeuri. Jukumu ya tatu ya mke, dada zangu katika iman, jukumu yake ya tatu katika ndoa ni asifunge bila idhini ya nani? Bila idhini ya mume wake, yani asifunge bila idhini ya mume wake. Dada zangu katika imani, kwa mujibu wa sheria, mwanamke aliye kwenye ndoa kisheria hafai kufunga saumu ya sunna ila kwa idhini ya mume wake. Ama kama si saumu ya kama ni saumu yani ya Ramadhan, basi atafunga bila kutaka ruhusa kutoka kwa mume wake. Maana mke anapolazimika kutekeleza jambo la faradhi ya Allah subhanahu wa ta'ala, si lazima kupewa ruhusa na mume wake, madamu jambo analofanya ni amri ya Allah subhanahu wa ta'ala. An Abi Hurairata radhiyallahu anhu anna Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam kala la yahillu lilmar'ati an tasuma wa zawjaha shahidun illa biidhnihi. Yani amesema Abu Huraira kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema haifai haiwi halali kwa mwanamke aliye katika ndoa ya sheria kufunga na hali mume wake yupo ila kwa idhni yake. Dada zangu katika iman, msomi mkubwa Imam An-Nawawi rahimahullah katika kuelezea kwake hadithi hii amesema, na sababu ya kuharamishwa mke kufunga saumu ya sunna ila kwa idhni ya mume wake ni kwamba yani mume ana haki ya kufanya tendo la ndoa na mke wake wakati wowote apendapo, na haki hiyo ni ya lazima. Pindi mume akimtaka mke wake, haifai yeye mume kusubirishwa kwa kuwa yani ati mke wake amefunga, ikiwa atakuwa amefunga bila idhni ya nani? Bila idhni ya mume wake. Kadhalika dada zangu katika imani, siku moja Mtume sallallahu alaihi wasallam alijiliwa na mwanamke wa sahaba wake mmoja aitwaye Safwan bin al-Mu'attal radhiyallahu anhu, akamshtaki mume wake akasema, mume wangu Safwan alikuwa na mazoea ya kunivunjia saumu yangu mara kwa mara kwa kutaka tufanye tendo la ndoa wakati nimefunga. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamuuliza Safwan juu ya shtaka hilo. Safwan akasema, yeye huyu mke wangu ana tabia ya kujifungia fungia saum tu bila ya kupata idhni yangu, na mimi bado ni kijana niliye na shahwa, yani makali sana, nikishikwa na hamu siwezi kusubiri. Ndipo Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hukumu hiyo baina yao akasema, la tasumu almar'atun illa biidhni zawjiha, yani asifunge mwanamke yeyote ila kwa idhni ya nani? Ya mume wake. Na kufunga kwenyewe ni ile saumu yani ya sunna, asifunge saumu ya sunna ila kwa idhni ya mume wake. Vile vile dada zangu katika iman, Imam Nawawi rahimahullah amefafanua maneno wa zawjuha shahidun, na hali yani mume wake yuko, akasema lau mume atasafiri awe hayuko karibu na mke wake, basi mke anaweza kufunga bila kuomba idhini kwa mume wake. Na lau mke atakuwa amefunga sababu mume yuko safarini, lakini ghafla mume akarudi kutoka safari, basi mume papo hapo akitaka tendo la ndoa, mke atawajibika kuvunja saumu yake na kumtekelezea mume wake haki yake hiyo. Na kwa maana hiyo hiyo pia akasema lau mume ni mgonjwa sana asiyetarajiwa kuweza kufanya tendo la ndoa, yaani mke akitaka kufunga si lazima aombe ruhusa kutoka kwa mume wake aliye katika hali hiyo, kwa dhana yani kwamba huyo mume mgonjwa namna hiyo hatarajiwi kufanya tendo la ndoa kutokana na hali ya ugonjwa. Shukran jazila.